Si hatuna cha kukiongea kilichokuwa cha zaidi. Sisi tushafika nusu fainali. Kwa hiyo sisi hapa tulipo, sisi wanayanga wote, roho yetu inatuumiza sisi kuchukua kombe la Afrika Mashariki. Ndio kusudio letu kubwa. Kwa hiyo hii nusu fainali tuliofika leo kama maandalizi tu, lakini kusudio letu kubwa sisi kufika fainali. Kwa mimi hapa nafsi yangu leo pamoja tumeshinda, lakini sijafurahi.
Kwa nini hujafurahi?
Sijafurahi kwa nini? Mimi kusudio langu mwaka huu tuchukue kombe la Afrika. Ndio kusudio kubwa
La Afrika, sio hili la shirikisho.
La shirikisho. La shirikisho ndio kusudio langu kubwa, nichukue kombe la shirikisho. Umeona bwana? Kwa hiyo hata kama vipi mimi roho yangu hajafurahi sana, yani furaha yangu itakuwa siku hiyo nadhani.
Kwa hiyo leo japokuwa mmeshinda lakini hujafurahi.
Sijafurahi sana kupita kiasi.
Sasa furaha yako ingekuwaje? Mngefungwa?
Sio furaha yangu ingefungwa. Sisi tunajua kushinda ndio kawaida yetu sisi. Umeona bwana? Ndio maana hata wasiwasi tukawa hatujakuwa nao. Kwa sababu hatuna wasiwasi, kwa sababu kushinda ndio kawaida yetu. Lakini sijakuwa na furaha kupita kiasi au sijafurahia kutinga nusu fainali. Umeona bwana? Mimi nataka nifurahi. Tumefika tarehe 28. Tumewakanyaga watu hapo kwa Mkapa hapo. Tukitoka hapo tunaenda huko, tunaenda kumaliza kazi, sisi tunarudi. Hapo nitakuwa na furaha sana.
Unadhani Yanga ataweza kuandika historia hiyo kama ambavyo unasema?
Inawezekana. Hilo linawezekana.
Unaenda unaanzia nyumbani, lakini
Naanzia nyumbani, pamoja na kuanzia nyumbani. Mimi sina nyumbani wala siwezi nikaongea. Mimi ndakungoja kwa Mkapa sijui nani, mimi sina sehemu yoyote ile. Tukionana hapo mbungi naanza.
unaanzia hapo unaenda kumaliza kwa Mwarabu.
Naenda kumaliza huko kwa Mwarabu. Mwarabu siku hiyo kamasi itamtoka, atapenga kamasi mpaka basi. Lakini tunamwambia sasa sisi tumekuja na sisi tunakusudia kufanya letu tunalotaka hapa kwenye nchi yako.
Hivi kitu gani ambacho unahisi kimemferisha sana mtani wako mwaka huu?
Mwaka huu. Mwaka huu kimemfelisha sana mtani wangu. Kuna kitu kimoja. Hii kutapatapa sana, kujitamba ile mimi babu kubwa, mimi babu kubwa ndio tatizo lililomfelisha. Na kingine alikuwa yeye anavyoongea, tutaonana kwa Mkapa, tutaonana kwa Mkapa. Hata wachezaji na hauwapi moyo. Ila wewe unasema mimi tutaenda kuonana kwa Mkapa, tutaonana nyumbani. Tutaonana nyumbani. Hiyo ndio iliyomfelisha sana. Na mechi ya mwisho ile waliocheza kwa kweli mpaka wanafungwa, ile ilibidi washinde toka hapa hapa, wapige bao 2 3, wakienda kule wanakomaa fresh. Lakini mechi ya mwisho wamelegea wenyewe. Wamempiga mtu mmoja kwenda kule, wanatoka wanarudi nyumbani hapo.
Lakini wanakwambia timu inayomtoa Simba ndio inaenda kutoa ubingwa. Umeona timu iliyomtoa Simba Wydad jana ilichomfanyia Mamelodi nyumbani kwake.
Sisi sasa hivi kwa Tanzania tusiongelee kwa nani ulimpiga nani, wewe jana sijui ulimpiga nani, ulimpiga nani, hakuna. Sisi sasa hivi tuangalie, tujiangalie sisi, na hilo mara nyingi zamani tulikuwa tunafeli. Kwa hiyo wewe yule utamweza, yule Mwarabu wewe utamweza, sisi ndio tulikuwa tunafeli. Lakini sasa hivi Da Young Africa haina kumuogopa mtu kusema yule utamweza, wewe utamweza. Wowote anataka mbungi tunaweka mbungi. Hata Real Madrid ikija anasema mbungi watu weke, tunaweka mbungi.
Nimesikia watu wanaanza kusema ya kwamba Yanga mkimtoa Mayele shughuli imekwisha, kwa sababu Mayele ndo anaookoa.
Yanga
Mkimtoa Mayele shughuli imekwisha.
unajua kunako mpira lazima awe nyota mtu mmoja. Nyota haziwezi kufanana zikawa watu 10 au 5. Nyota anakuwa huyu mmoja. Kwa hiyo Mayele nyota yake sasa hivi. Kwa hiyo nyota ya Mayele, hata anapoondoka Mayele atakuja nyota kama yeye, au pale pale yupo mwenye nyota. Umeona bwana, kama yeye. Kwa hiyo tungeng'ang'ania, yani tungeng'ang'ania pale Manchester akae Ronaldo tu miaka yote. Lakini wameondoka Ronaldo, sasa hivi kina Rashford nao wanajitahidi tahidi. Umeona bwana? Man City tunaona wenyewe. Wameondoka kina nani pale? Haaland sasa hivi anafanya vile vitu vinavyotakiwa. Ina maana unaondoka huyu anabaki huyu, anaondoka huyu anabaki huyu. Kina Messi, kina Ronaldo anazeeka, Haaland anachipukia huyo hapo. Mtoto mdogo. Umeona bwana? Kwa hiyo mpira ndio upo hivyo. Usiseme akiondoka fulani ndio itakuwa hivyo. Sisi kwa nchi, kwa nani, kwa Yanga Afrika tusemi akiondoka Mayele sijui nini, hilo hatusemi kwa sasa hivi. Saa nyingine Mayele naye katika kuwepo wake kuna watu kidogo wanamhofu Mayele.
Unaona bwana, kuna kina Musonda, kuna nini, wana mofu Mayele. Kwa kuondoka kwa Mayele, ataobaki pale mwingine atafanya vizuri. Anajua sasa mimi ndio inabidi nakabidhiwa na mimi nipambane.
Nyinyi mnadhani kuna dau ambalo Yanga mtafanikisha kumbakisha Mayele kutokana na alichokifanya msimu huu?
Kufa?
Mtaweza kumbakisha Mayele Waarabu wasimchukue kutokana na alichokifanya msimu huu?
Tunaweza tukambakisha Mayele kwa sababu tunaye sisi, wamechukua Waarabu na sisi tunaye Mwarabu hapa. Kwa hiyo Mwarabu juu ya Mwarabu. Kwa hiyo wao Waarabu na sisi hapa tunaye bosi wetu Mwarabu. Kwa hiyo anaweza kabaki Mayele. Hilo halina tatizo sana.
Okay, finali dhidi ya Azam Mkwakwani. Azam ambao hawana kikombe msimu huu chochote, wanataka sana kupata kikombe japo kimoja hiki ambacho kina jina lao. Unaweza tena kufunga Azam kule Mkwakwani?
Mkwakwani Azamu anakaa bila wasiwasi. Bila wasiwasi Mkwakwani anakaa Azamu. Tunapiga goli zetu mbili sisi tunarudi nyumbani.
Hujaona alichomfanya mtani wako kule Mtwara?
Nasema hivi, kwa mtani wangu sasa hivi kafeli kila kitu. Umeona bwana? Kafeli kila kitu kwa sababu kashuka. Uwezo ameshuka kupita kiasi. Kwa hiyo Azamu akifika tunaenda sisi tunakalisha kule kule, sisi tunarudi hapa. Lakini narudia tena, Azamu sisi tumembakisha pembeni kwanza. Tunataka twende kule tukafanya kazi zetu turudi hapa. Tukisharudi hapa kama Azamu ndio tunaruka naye vile vile, tunamaliza kazi, watu wanaenda mapumziko, tunaangalia msimu unaokuja.
Nani kafu na hii hapa Azam na ligi kuu tena ndio tumeshachukua. Hii yote imekuja kwa sababu ya uwekezaji. Hii yote imekuja kwa sababu ya maandalizi. Mpira hauna ujanja ujanja. Mpira ukiwa na wachezaji wazuri, ukiwa na kocha mzuri, management imetulia vizuri, hili halipingiki, wewe utafanya vizuri tu. Hamna ujanja ujanja kwa hili.
Unahisi uwekezaji uliofanywa ndani ya Yanga ndio umeleta haya yote?
Ndio, haipingiki. Unajua sasa hivi tunasema kwamba mpira ni mchezo wa wazi na mpira hata sisi wenzetu wao walikopo wanatupita huko katika mataifa yaliyoendelea, kutokana na wao quality za wachezaji wao inakuwa kubwa kutokana na uwekezaji, timu zao zinakuwa zenye uwezo, zina mikataba nono ambayo inawanufaisha wale nani, tuseme nani klabu, kwamba mchezaji analipwa bonus, wanalipwa na kila namna wanapotaka kufanya wanafanya kutokana na pesa ipo. Kwa hiyo hata sisi imetunufaisha hiyo pia kwa uwekezaji tuliofanya na kwa mikataba tulioingia, hii imetunufaisha kupata wachezaji wenye quality mzuri kama akina Kia Azizi na King Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi sisi tunateleza tu.
Yanga hii unaiona kwenda kuchukua fainali ya shirikisho Afrika?
Kabisa.
Unaanzia nyumbani, kumbuka unaenda kumalizia kwa Mwarabu.
Ndio. Sisi bwana tunapiga mbungi sehemu yote. Sisi tunachotaka mpira, hata kama unacheza kwenye mtumbwi, sio unachotaka goli lichomekwe huku na huku, na sisi tunacheza. Na hilo ndio lengo, na dhumuni hiyo ipo. Hapa kwa Mkapa hapa, yani anakufa mtu si chini ya goli mbili. Sisi tuna King Fiston Kalala Mayele. Yani hatuna tena mambo ya kumbwela mbwela. Na yule ndio ambaye yeye anakuja kutufikisha huko mbele. Mimi nipo hapa, lakini sisi ubingwa ule tunauchukua. Au MC Alger tushacheza nao mwaka 2018 ile Yanga unga unga.